Waheshimiwa waandishi wa habari, assalamu alaikum. Mimi naitwa kwa majina naitwa Brigadier General John Julius Mbungo, naibu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU. Awali ya yote napenda niwashukuru sana kukubali kuja hapa baada ya kuwaita kwa muda mfupi. Ni imani yetu kwamba kwa kuja hapa haraka hivyo mnaonyesha tu kwamba dhamira yenu ni kupambana na rushwa. Mko pamoja na sisi katika timu moja ya kuweza kupambana na rushwa. Swala tulilowatia kueleza hapa ni swala dogo tu. Kama mtakavyokumbuka, mara ya mwisho tulikutana hapa kuwaomba muweze kuipeleka habari kwa wananchi kuhusu wenzetu wachache ambao bado wamekumbatia rushwa. Mlipeleka ule ujumbe na ulifanya kazi. Lakini na leo pia tunawaita kwa madhumuni hayo hayo. Sasa kwa mujibu wa kifungu cha 7 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa inayo wajibu na majukumu ya kuchukua hatua zote zinazowezekana kuweza kuzuia lakini pia kupambana na rushwa katika taasisi zote za umma, mashirika ya umma, mashirika binafsi. Hayo ndio majukumu makubwa. Lakini ukisoma kifungu cha F inalo wajibu, tunao wajibu wa kuweza kuchunguza matukio yote ambayo si ya kawaida ambayo yamepelekea rushwa kufanyika. Kwa hiyo leo tumewaita hapa, kuna wananchi wenzetu wa Tanzania wenzetu ambao tumekuwa tunawatafuta kwa muda mrefu kutokana na matukio ambayo wameyafanya ya rushwa. Kuna mwananchi mwenzetu anaitwa Zakaria Hans Pope na Bwana Franklin Peter Lauo, ambao Bwana Hans Pope yeye alijihusisha kutoa taarifa za uongo kwenye ofisi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwamba Simba Sports Club wamenunua nyasi za bandia kutoka kampuni moja kutoka huko China kwa thamani ya shilingi 40,000, US dollar 40,577. Lakini uhalisia kamili ni kwamba zile nyasi zilinunuliwa kwa dola 109,499. Nia hapa ilikuwa ni kutokulipa mapato yanayotakiwa kulipwa TRA. Sasa kwa mujibu wa sheria ya kupambana na kuzuia na rushwa, hili ni kosa. Na tumekuwa tukimtafuta kwa njia ya wazi, yani overt means. Tumemtafuta kwa njia za siri, yani covert means, lakini raia huyu mwenzetu haonekani na hapatikani. Sisi tunachomtaka ajitokeze, aje ajibu tu haya mambo yalikuwaje, yalitokeaje. Na sheria zipo zitamlinda kama hana hatia, na kama ana hatia basi itabidi awajibike kwa mujibu ambavyo sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa inatoa adhabu na mambo kadhaa. Lakini vile vile tunamtafuta Bwana Franklin Peter Lauo. Yeye kati ya mwezi Machi 2016 na Septemba 16 alifanya kazi ya ukandarasi wa jengo wa ujenzi wa uwanja wa mpira wa miguu wa Simba Sports Club uliopo maeneo ya Bunju, manispaa ya Kinondoni, ambao ungegharimu milioni 249 929 704. Huyu bwana alipata huu ukandarasi kwa njia ya rushwa kwa sababu yeye alikuwa hana sifa, alikuwa si mkandarasi aliyesajiliwa. Lakini tulivyogundua makosa hayo tukamtafuta Lakini yeye kama mwenzake Bwana Hans Poppe naye pia wametokomea, hawapatikani. Sasa tumewaiteni hapa ndugu waandishi wa habari, tukijua kwamba ninyi ni kiungo muhimu sana kati ya serikali na jamii nzima kwa ujumla. Kwa kupitia kwenu tunajua taarifa hizi zitawafikia popote walipo. Nia yetu ni kwamba wao wajitokeze, waje wajibu tuhuma zao. Na hii njia ya kuwaiteni ya waandishi wa habari nyie ni last resort, kwa sababu tumejitahidi katika njia zingine kama nilivyoeleza, imekuwa ni vigumu kuwapata. Niwapongeze sana, wakati ule tumewaita mara ya mwisho tulimtangaza mwananchi mwenzetu mmoja kwenye matukio kama haya, lakini ikafanikiwa akapatikana kesho yake tu. Kwa hiyo tunaamini kwamba nguvu ya waandishi wa habari ni kubwa sana kuweza kupenya na kuweza kufikisha ujumbe kwa hao wahusika. Kwa hiyo ndugu zangu, swala hapa kubwa lilikuwa ni hilo, ili hii message ifike kwao waweze kujitokeza na kuweza kuja kujibu tuhuma zinazokabili. Lakini ningependa kuchukua nafasi hii tena kutoa rai kwenye makampuni ambayo ni ya watu binafsi, mashirika ya watu binafsi, NGOs. Tunajua kwamba wao shughuli zao zimesajiliwa na serikali kuwahudumia Watanzania, kutoa misaada, wengine wamejisajili katika kutoa huduma za afya na kadhalika. Lakini na wamekuwa na wafadhili wakubwa huko nje, wanaleta fedha, lakini hizo fedha hazifiki kama jinsi ambavyo katiba zao ambazo zimewezesha wao wasajiliwe hawatekelezi hayo majukumu. Sasa tunatoa wito kwao kwamba sisi kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa tutawafikia, na kama kuna ubadhirifu wowote umefanyika, basi wananchi watoe taarifa kwetu, au wao wenyewe wenye hizo NGO waje kwetu wajisalimishe. Na wananchi tunawaomba mtusaidie kutoa taarifa hizi kupitia namba 113, ni namba ya bure kabisa. Au hao wananchi ambao wamekimbia, Zakaria Bwana Hans Poppe na Bwana Franklin Peter Lauwo, wajisalimishe kwenye vituo vyovyote vya mikoa ya TAKUKURU au waje makao makuu au vituo vyote vya polisi. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, nisichukue muda wenu sana. Nia yetu ilikuwa ni hiyo, kuweka haya mambo yawafikie popote walipo, na yeyote atakayefanikisha kutuletea habari za uhakika za kuweza kufanikisha kuwapata hawa ndugu wawili, basi tutamzawadia, atapata zawadi. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, mimi niwashukuru sana. Ninajua huu ujumbe utawafikia wananchi na watatusaidia. Niwashukuru sana. Niruhusu maswali mawili matatu. Maswali mawili matatu jamani, tuokoe muda. Naona maswali matatu hapa.
Naitwa Yamona na kutoka Mwananchi. Labda kwa taarifa ambazo ninyi mnazo, hadi hatua ya mwisho hawa watu walikuwa wapi, na kama wamesafiri watakuwa wametumia usafiri, watakuwa wametoka nje ya nchi, na labda mna access kwamba wamekwenda wapi, na katika hilo mnashirikiana na vyombo gani vya nchi kuhakikisha kwamba wanapatikana hawa watu, kwa sababu kama ni kutoka wametoka kupitia mipaka yetu.
Ya kimsingi swali kwanza ni zuri sana. Kwa mfano Bwana Hans Poppe, yeye taarifa za kiuchunguzi ambazo tunazo ni kwamba alitoka nchini akaenda Mombasa, Alipofika kule akaenda nchi zingine, lakini kuna taarifa zingine ambazo tunazo kwamba mwananchi mwenzetu huyu yupo nchini, yupo mahali amejificha, haonekani. Kwa hiyo kulijibu swali lako ni kwamba juhudi zote tulizozifanya za kumtafuta kwa njia ya wazi na kwa njia za siri hazikuweza kufanikiwa kuibua wapi yupo, lakini taarifa za kiuchunguzi ambazo tunazo ndo kama hizo kwamba yalitokea Mombasa, alitoka hapa akaenda Mombasa, Mombasa akaelekea huko nchi zingine za watu.
Naitwa James kutoka Times FM. Umesema ambao wataweza kufikisha hizo taarifa za kujua watu walipo watazawadiwa zawadi. Pengine ni zawadi gani?
Zawadi ni zawadi atapewa, na kwa sababu hii ni ahadi, huyu atakayewasilisha taarifa ya uhakika ya kuwapata watu tutampa zawadi.
Naitwa Atanas Kazige, natoka gazeti la Uhuru. Naitwa Atanas Kazige, natoka gazeti la Uhuru na Mzalendo. Tumesikia hapo taarifa yako, lakini tunafahamu kwamba taarifa ilitolewa kutoka mahakamani kwamba hao watu wanatafutwa kwa muda mrefu. Labda endapo hawatojisalimisha, sheria zinasemaje hapo? Kidogo kuna utata. Alafu swali langu la nyongeza kidogo, kuna taarifa kwamba mmekuwa mnawahoji baadhi ya viongozi wa klabu ya Yanga. Hebu tunaomba kidogo tupate ufafanuzi kuhusiana na hilo jambo.
Naongelea hapa viongozi waandamizi wa Simba. Sasa muuliza swali unaleta hoja nyingine ya Yanga ambayo haiwahusu hawa watu tunawatafuta. Sasa swali lako lingejielekeza zaidi kwa hawa ambao tunawatafuta, lakini Yanga haihusiani, haina mahusiano na hawa.
Labda sasa taratibu, yani endapo hawatojisalimisha zinasemaje?
Sisi tuna uhakika kabisa na hatujakata tamaa kwamba wananchi hao watakuja hapa, ni nyumbani kwao, ni nchi yao, na juhudi tunazozifanya na kupitia kwenu ninyi waandishi wa habari, tuna uhakika kabisa wataonekana na watapatikana. Ndugu waandishi wa habari, kwa mara nyingine tena.